Tu nielezee sababu ambayo imetukusanya hapa. Lukiza Autism Foundation ni mmoja wa wadau ambao wamechaguliwa na organization inayoitwa Internews, ambao wao wanadeal na watu wenye ulemavu, lakini kwa kuhabarisha umma kupitia waandishi wa habari. Kwa hiyo ni project ya miezi 3, na katika activities zote ambazo tutakuwa tunafanya, tutakuwa tuna involve media za aina zote: TV, magazeti, redio, social media na online media. Na kwa ufupi tu kwanza ningependa kuelezea objectives, madhumuni ya au kazi kubwa za Lukiza Autism Foundation. Ya kwanza ni kuelimisha jamii kuhusu usonji, ambapo Dr. Kuganda baadaye atakuja kuelewesha kwa kina usonji ni nini. Cha pili pia ni kuwa kama kiungo baina ya watu wenye ulemavu wa usonji na serikali, kwa maana ya kwamba kujaribu kuona kwamba miongozo iliyoko kama inahitaji kuboreshwa au ile ambayo ipo sawa iweze kufanyiwa utekelezaji wake uweze kutekelezwa jinsi inavyotakikana kwa manufaa ya watu wenye ulemavu wa usonji. Na pia tuna sasa hivi pia tuko kwenye mikakati ya kuwawezesha vijana wenye usonji, lakini pamoja na ulemavu na ulemavu mwingine pia, na watu wenye ulemavu mwingine zaidi ya usonji. Na baadaye nitakuja kuongelea kidogo kuhusu project ya Youth Empowerment na hii shughuli tutakayofanya mwisho wa mwezi wa 10. Lakini pia tuna offer support kwa wazazi, walezi wenye hawa watu, aidha ni watoto au vijana au watu wenye usonji, kwa maana ya kwamba tunakuwa kama resource center kuwapa habari mbalimbali kuhusu wapi wapate wataalamu, wapi wapate shule au vyuo au vituo, wapi wapate support. Tuna WhatsApp group kadhaa, support group kwa wazazi na vitu kama hivyo. Lakini pia jinsi tutakavyoendelea kukua na kuwa kwamba tuna funds, tunataka tu tufikie sehemu ambayo tunaweza tukawa tuna sponsor kama ni mazoezi tiba kwa ajili ya hawa watoto au session skills acquisition kwa vijana. Ningependa tu kugusia kidogo kabla Dr. Kuganda hajaingia kwenye kuelezea usonji, jinsi tunavyopenda media ambavyo tunaomba inapofika wakati mnaandika habari za watu wenye ulemavu, vitu kadhaa vya kuzingatia. Kimojawapo naweza nikasema tunaporipoti habari especially hizi ambazo aidha ni magonjwa au ulemavu ambavyo ni vitu vya kisayansi, kuhakikisha kwamba labda ile heading inakuwa heading sahihi. Jaribu kutafuta kichwa cha habari kilicho sahihi. Tunajua kwamba pia habari ni biashara, ungependa uweke a big heading ili ivutie mauzo na vitu kama hivyo. Unaweza ukafanya hivyo, lakini kwa kuzingatia kwamba iwe ni kichwa cha habari sahihi, lakini pia content iwe ni content sahihi, kwa sababu kama lengo ni kuelimisha umma ili wapate habari sahihi kuhusu aidha ni usonji au ulemavu wowote, inakuwa ni kitu muhimu sana kupeleka habari iliyo sahihi huko mbele. Na tunashauri pale unapokuwa umekwama, labda kuna data unaitafuta, kuna definition unaitafuta, habari yote unaitafuta, unaweza ukatutafuta sisi. Kama mimi mwenyewe binafsi sina hiyo habari, nitawatafutieni as long as habari itakayopelekwa kwa umma iwe sahihi. Na pia tungependa kuwe na ushirikiano baina ya waandishi wa habari na wahariri, kwa sababu mara nyingi inatokeaga mara moja moja kuna labda habari inaweza ikaandikwa isivyo kisahihi kidogo, lakini ukifuatilia ukauliza, unaweza ukaambiwa kwamba ni mhariri ndio alibadilisha hiki, akabadilisha kile, akabadilisha hiki. Nyinyi ambao mko hapa, ambao mnakuwa kwenye matukio, mnakuwa mmeipata ile habari kiusahihi. Kwa hiyo tunaomba kufanya kazi kwa ushirikiano na wahariri ili pale habari inapotoka iwe jinsi nyinyi waandishi mlivyoichukua, na badala ya kwamba wao waigeuze kwa lengo la kwamba tu kuuza aidha kuuza habari au kuuza gazeti au chochote kile. Na pia mnapokuwa mnaenda kutoa hizi habari, tunaomba pia zitolewe kwa kulinda pia utu wa watu wenye ulemavu, kwa sababu saa nyingine mara nyingi habari tunazokuwa tunaziona za kuhusu watu wenye ulemavu unakuta ni pale kunapokuwa labda kuna shida, Au kuna kitu kama hicho, na saa nyingine zinaweza zikawa hazijakaa vizuri sana, inakuwa kama inamdhalilisha kidogo mtu mwenye ulemavu. Kwa hiyo tunaomba hilo mtakuwa mnalizingatia, pamoja na pia kuwa mnaandika habari ambazo ni success stories, yani pia inatia moyo hata kwa walemavu wengine na jamii kwa ujumla kuona kwamba kuna habari nzuri za mafanikio kuhusiana na maisha, safari za watu wenye ulemavu. Kwa hiyo hiyo inakuwa ni motisha kwa jamii kwa ujumla, na kujua pia kuwa na sio tu kujua, lakini kama vile kuconfirm kwamba watu wenye ulemavu pia wanaweza mambo mengi sana. Na pia tunashauri pia mnapokuwa mnaripoti ni kuwa pia na kujiuliza, kwa mfano ninapoandika hii habari ninataka kufanikisha nini? Ni kumsaidia huyu mtu mwenye ulemavu au kuwapa motisha wengine au na vitu kama hivyo, kama nilivyosema, kwa kuzingatia utu na hayo yote. Na pia kujaribu kutafuta data sahihi pale unapokuwa unaandika chochote, jaribu kuverify habari yako kwa kuweka data sahihi. Na kuna website ambayo inakuwa kama ni sehemu kubwa ambayo mnaweza mkapata data za watu wenye ulemavu ambayo ni nbc.go.tz, na nitakuja kuwatumia tena baadaye kwenye WhatsApp zenu. Na pia tunasisitiza kwamba tunapokuwa, Shimimana atakuja kuongea baadaye kuhusu kutumia maneno sahihi wakati tunawa-address watu wenye ulemavu, lakini pia mara nyingi hata kama tunaandika habari za watu wenye ulemavu tusiweke ulemavu wao mbele kwanza. Yaani unaweza ikawa hata ni success story ya mtu mwenye ulemavu, lakini usiweke mbele kwanza, yani kumuonyesha kwamba ni mtu kwanza kabla ya ulemavu wake alionao. Na pia tunapenda kuwataarifu pia kwamba tunafanya kazi kwa ukaribu na serikali. Actually serikali kwa kupitia ofisi ya Waziri Mkuu, wao kama ofisi yenye dhamana ya watu wenye ulemavu, milango yao iko wazi kuhusiana na shughuli za watu wenye ulemavu. Iko wazi kwa waandishi wa habari, iko wazi kwa asasi kama zetu na vitu kama hivyo. Na pia tunawa encourage kuwa kama nilivyosema mwanzo, kujaribu kuibua changamoto zinazowapata watu wenye ulemavu, lakini pia kuziripoti kiusahihi. Baada ya kusema hayo machache, ningependa nimkaribishe sasa Dr. Kuganda ili atuelezee, atupe elimu ya leo kuhusu usonji. Karibu Dr. Kuganda.
Asante Hilda, ngoja hii nitoe kidogo. Ndugu wa wanahabari na jamii kwa ujumla, mimi ni daktari na ningependa kuzungumza kidogo kuhusiana na haya sisi tunaita maradhi, lakini kimsingi ni changamoto ambayo inasababisha ulemavu katika baadhi ya maeneo kwa mtoto husika. Kwa hiyo yako maradhi mengi ambayo huwa yanapelekeaga ulemavu, kama vile tunavyoona katika maradhi ya kimwili yanavyopelekea ulemavu sehemu ya mwili, pia kwenye tabia au kiakili pia kuna sehemu unaweza ukapata ulemavu. Kwa hiyo kwa hawa tunaowaita watoto wenye usonji ni kwa sababu hata haya maradhi yenyewe huwa yanaanzia utotoni, na mara nyingi huwa wengi yanaishia huko huko utotoni, na wachache sana wanaweza wakaendelea na yale maradhi mpaka ukubwani kwao. Hao ni wachache, wengi huwa yanarekebishika mapema na yanaisha mapema. Kwa hiyo usonji ni katika maradhi ambayo chanzo chake hasa hakijulikani, lakini vipo viashiria vinavyosema kwamba mtu akiwa na 1, 2, 3 inawezekana ikampelekea kupata hiyo shida. Lakini tatizo kubwa ni hitilafu inayotokea katika mfumo wake wa fahamu. Kwa hiyo kunakuwa na hitilafu, mara nyingi huwa wanazipata hizo hitilafu wakati ule wa kuzaliwa. Najua wakati wa kuzaliwa unaweza kuna ajali nyingi nyingi wanahusisha na hivyo, lakini si kwamba kila anayepata hizo ajali wakati wa kuzaliwa anapata hizo hitilafu. Lakini pia wengine wanasema ni vinasaba, kwa hiyo inawezekana watu wakarithi baadhi ya mambo kutoka katika vizazi vyao huko, wakapata hivyo hitilafu ya vinasaba vikasababishia baadaye aidha kupata au kutopata. Yaani unaweza ukawa na hivyo hitilafu ya vinasaba lakini usipate dalili za usonji. Lakini wengine walikuwa wanahusisha na mambo mengi mengi, lakini kimsingi tuseme tu kuna yanayosemwa mengi sio ya ukweli, lakini hizi ambazo tunazisema ndio tafiti zimeonyesha kwamba ingalau vinaweza vikaashiria, lakini ukweli ni kwamba hakuna chanzo kimoja ambacho tunasema hiki hapa ndio chanzo cha maradhi ya usonji. Kwa hiyo usonji ni inatokea zaidi kwa watoto, na sisi tunaona dalili zake katika miaka hiyo ya miwili mitatu, kwa sababu hapo kwenye miaka mitatu ndio mtoto anaanza kutangamana na wenzake, anaanza kushirikiana na wengine. Sasa akianza kuonyesha zile dalili, sisi tunaona kwamba hapa tofauti, na mara nyingi wazazi wanagundua haraka kwamba hapa kuna shida, au familia inayomzunguka yule mtoto au kijana wanaona kabisa hapa kuna shida. Kwa nini wanaiona hizo shida? Kwa sababu haziendani na matarajio yao kwa mtoto yule, haziendani na jamii iliyopo kwa mwenendo wa yule mtoto. Kwa hiyo usonji ni inaathiri sehemu tatu kubwa, na dalili zake zinaonekana sehemu tatu hizo hizo kubwa. Kwanza, watoto hawa wenye miaka miwili, mitatu mpaka mitano, hapa ndo tunapoona dalili zao. Mara nyingi wanakuwa mahusiano yao yanakuwa na shida kidogo, kuna kasoro kwenye mahusiano. Tukisema mahusiano, maana yake wanatangamana vipi na wanaowazunguka. Kwa hiyo mtoto ambaye tunatarajia ukimwambia niamkie, atanyoosha kidogo, atanyoosha speak mkono wake anawekaga kwenye kichwa cha mzazi wake au mtu mkubwa. Mtoto wa namna hii wa usonji, hiyo kitu inamshinda, yaani anashindwa kutangamana na mwenzake kwamba nikiambiwa niamkie niseme shikamoo au nifanye hivi. Au kuna wazazi au walezi wakimwambia mtoto bye bye, unajua kuna zile ishara hizi bye bye, mtoto anashindwa kufanya na yeye bye bye. Kwa hiyo ile interaction, kuamiliana kati ya mlezi, mzazi na mtoto inakuwa tabu, na ndio hiyo sehemu moja wapo ambayo ina hitilafu katika watoto ambao wana shida ya usonji. Lakini shida nyingine ni mawasiliano. Mwanzo mahusiano, sasa hivi ni mawasiliano, yaani communication yake kidogo inakuwa na shida. Mzazi kama mzazi ataanza kuona mtoto labda ana kuongea kwake kumechelewa, labda kwa mfano, au haongei kabisa, yani yeye anaangalia lakini anaelewa kila kitu mnachokifanya, ila haongei yeye, kutoa maneno yake hawezi kutoa, ingawa anayo, kwamba siku akiamua anaweza akatoa neno ukajua hey, kumbe anaongea, lakini huwa hana interest za kuongea ongea. Kwa hiyo kwenye language, lugha tunajua kuna lugha za ishara, lugha za kuzungumza, zote lugha hizo yeye kwake zinakuwa ni shida. Kwa hiyo utamkuta anapata tabu hata kutangamana na watu, kwa sababu yeye anajua kuongea ya kwake tabu, bora akae peke yake. Kwa hiyo la tatu, group kubwa, kundi kubwa la dalili linaitwa dalili ambazo ziko kwenye kitabia zaidi. Sasa tabia yake inakuwa ana mambo ya peke yake zaidi, na huko kwenye mambo ya peke yake kunakuwa na tabia anazozifanya hadi mzazi anashangaa. Kwa mfano, anaweza akawa yeye amejikita katika baadhi ya mambo na ndio hayo hayo anayafanya kila siku, kila kukicha yeye anafanya hivyo tu. Kwa mfano, anaweza akachagua, mimi sehemu yangu ya haja ndogo ni pale, hata kama sio chooni, akasema ni pale basi, kila siku yani akipata haja ndogo ataenda pale kila siku. Kwa hiyo hata akienda huko kwa wageni, akienda sehemu ambayo sio pale, atapata shida sana kufanya haja ndogo, kwa sababu yeye location yake ya kufanya haja ndogo ni sehemu fulani. Na pia kuna tabia nyingine anaweza akazifanya kuonyesha tofauti sana na watoto ambao wako katika hiyo rika lake. Na mara nyingi hizi tabia zinajirudia rudia, tunasema repetitive behaviors, ambazo kwa kweli ukimuingilia kati anaweza akawa sasa tatizo kwako, mnaweza mkagombana tu. Kwa hiyo wazazi wanaweza wakakuta wanakuja kuripoti kwamba mwanangu mkali, sijui nini, ana hasira kali sana. Lakini hizo hasira kali sana ni kwa sababu mojawapo ni mnamuingilia katika zile business zake alizozizoea kila siku, kwamba kila siku yeye atakaa sehemu fulani, atachezea kitu fulani, basi anabaki hapo. Sasa mkimuingilia ukambadilishia hiyo taratibu yake, anakuwaga mkali wakati mwingine.
Lakini pia wanaweza wakawa wakali kwa sababu wao level yao kidogo ya kuhimili mambo inakuwa ndogo. Kwa hiyo hata sauti au kelele ya kawaida ambayo sisi tunaiona ni ya kawaida, kwake inaweza ikawa kelele kali kiasi kwamba akakasirika, akawa na vurugu. Kwa hiyo wengi wanaoletwa sasa kwetu ni kwa sababu hiyo hiyo, labda vurugu zimekuwa too much, zimewazidi wazazi, zimewazidi walezi, wanaletwa sasa katika vituo mbalimbali kwa ajili ya msaada. Lakini kimsingi wengi wanaokuja kwenye vituo vya msaada ni wachache kuliko wale ambao wanabaki kule nyumbani, kwa sababu huko nyumbani kuna tafsiri mbalimbali sana ya haya matukio. Kwa mfano, mtoto aliyezidiwa sana na usonji wanaweza wakasema amerogwa, kwamba huyu mtoto amerogwa au amebemendwa au amefanywaje. Kuna lugha nyingi za ajabu sana ziko kwenye mtaani zinazomfanya hata mzazi asishughulike kumpeleka kwingine kokote kwenye msaada. Kwa hiyo utakuta wako wengi nyumbani kuliko wanapokuja kwenye vituo vyetu vya misaada. Na labda tuseme tu kwamba wasifikirie ni kama vile ugonjwa wa malaria, sijui mtoto anaenda analazwa, sijui ugonjwa, sio katika magonjwa hayo. Sisi tunasema kwamba ni hitilafu ambayo inaweza ikamsababishia ulemavu katika baadhi ya mambo. Kwa hiyo huyu ulemavu wake unaweza ukatokezea labda yeye hajui tu namna ya kusalimiana na watu, lakini mambo mengine akajua. Wapo watoto wenye autism au watoto wenye usonji ambao akili zao zinafanya kazi sana tena kuliko hata sisi wa kawaida, lakini hana uwezo wa kuanza tena kufundishana na watu wengine. Yaani hana uwezo wa kuambia habari yake yeye inaendaje, lakini ukimpa pepa yako ya hesabu sijui ya nini anaweza akapata 100 na kuendelea. Lakini ukimwambia sasa kaa ofisini, sasa ushakuwa mkubwa, kaa ofisini uanze kufanya sijui na watu wengine, hii mambo ya kukaa ofisini na kuendelea na watu wengine inaweza ikamshinda sana, kwa sababu hapo ndio kwenye ulemavu wake. Kwa hiyo tiba zipo mbalimbali, sijui tuziite tiba au tuziite namna bora ya kukabiliana na hizo hitilafu zao, au namna bora ya kuendana na huo ulemavu wao. Kwanza ni kwamba tuwachukulie ni watoto wa kawaida sana, na ikiwezekana wafanye shughuli zile zile za kawaida, isipokuwa wale wanaowalea wale watoto wawe wanafahamu kwamba huyu ana kasoro sehemu fulani, huyu ana kasoro sehemu fulani, ili aweze kumjengea uwezo na yeye aweze sasa kuinteract au aweze kuamiliana na wenzake. Kwa hiyo kama ni mtoto ambaye ana shida ya kukaa kwenye wingi namna hii, maana yake walimu wawezeshwe. Maana yake shule nyingi zote, shule zetu zote tunazoziona hapa, watoto wanakaa wengi hivi, sio zile shule ambayo unakaa nyumbani kwako. Zote utoke nenda shule ukasome. Walimu wakiwa wamewezeshwa hivyo, maana yake huyu mtoto na mwalimu, sisi tunawajengea uwezo walimu na wazazi waweze kumtengeneza huyu mtoto, waweze kumjengea uwezo huyu mtoto aweze kukaa darasani kwa utulivu, asione kero wala asione wamekwazika, lakini pia akaelewa kinachofundishwa. Na hivyo hivyo kama kuna hitilafu sehemu nyingine, anajengewa uwezo sehemu hizo nyingine. Tumesema kwamba wako wa aina tofauti tofauti. Wapo wachache ambao kwa kweli hata ukisema akae hapo hamtawezana. Kwa hiyo hawa wanaweza wakapelekwa katika vituo vyetu tukawafanyia tathmini na uchambuzi na upembuzi ili kujua tatizo hasa liko sehemu gani. Na wachache katika hawa, wachache sana katika hawa wanahitaji dawa, ni wachache mno. Wengi katika hawa wanahitaji matibabu ambayo tunayaita ni ya kisaikolojia tiba, matibabu kwa njia ya kazi na elimu tiba. Na hizi zote zimewekwa ili zijaribu kumodify ile behavior yake. Tunataka kubadilisha kidogo tabia zake ili ziweze kuendana na jamii husika, ziweze kuendana na rika lake au watoto wenzake, ili asionekane yeye ni tofauti sana kutoka kwa watoto wenzake. Na hili linasaidiwa sana na wazazi na pia walimu, kwa sababu tunaamini walimu wako wengi na wako kila sehemu. Kwa hiyo tukijenga uwezo kwa hao tunaweza kuwasaidia sana. Lakini tukitegemea tu daktari au msaikolojia tiba huko alipo, wako wachache kwanza, lakini hata kwa uchache wao hawawezi kufikia kila mtoto, kwa sababu wao sio walimu. Yani huwezi kukuta kule wamekuja watoto wengi kama hivi. Kwa hiyo wanaokuja kule kwetu wanakuwa wachache, lakini wanaoenda kwa walimu huko wanakuwa wengi na mara nyingi wanasaidika huko. Sisi kama wanahabari au sisi kama wanajamii tukiwawezesha walimu kwa mfano, wakajua tiba hizi zinaendaje, wakaelewa vizuri, maana yake tatizo hili litashuka sana hapa kwetu nchini. Hatuna data kamili hapa nchini, lakini kimsingi lipo na tunawaona, na ukiwawahi mapema madhara yake yanakuwa hayapo. Tukichelewa wanakuwa na madhara mengi yanawakosti, yanawagharimu huko mbele wanapoenda katika mahusiano zaidi. Maanake ukishakuwa mkubwa unahitaji mahusiano na wanajamii, ambapo wewe kwa ulemavu wako ule unaweza kukupa shida ya kuwasiliana na wanajamii. Kwa hayo ni machache ambayo ningejaribu kuwapatia jamii na wanahabari kwa ujumla. Labda kama kutakuwa na maswali baadaye tutaweka sawa. Shukran.
Asante sana Dr. Kuganda. Baada ya Dr. Kuganda ningependa kumkaribisha Shimimana. Karibu.
Karibuni tena. Mimi nitaongea kuhusiana na jinsi ya kuwa Asante. Mimi nitaongea kuhusiana na jinsi ya kuongea lugha sahihi kwa ajili ya watu wenye ulemavu. Na mara nyingi kwa sababu lugha hizi hazikai zikaganda pale zilipo, zinaendelea kubadilika badilika. Ukisahau kila kitu katika lugha ambapo unatakiwa sasa useme neno kuhusiana na mtu mwenye ulemavu, cha msingi kabisa cha kukikumbuka, nadhani Hilda hapa ameshakiongea cha mwanzo, usimtambulishe huyu binadamu kwa ulemavu wake, mtambulishe yeye kwanza kwa utu wake. Yaani utu wake ndio utangulie, alafu ulemavu ufuate. Kwa hiyo ni sawasawa na kwa lugha rahisi sana ukakutana na mtu ambaye umbo lake labda ni mtu mnene kidogo, alafu ukaanza kutambulisha unene wake kabla ya utu wake. Ndivyo jinsi ambavyo tunapenda kuongea kuhusiana na watu wenye ulemavu, kwamba mtambue utu wake kwanza, mpe heshima kama binadamu, alafu baada ya hapo ndio ueleze kuhusiana na ulemavu wake. Kwa hiyo hiyo kwa lugha rahisi, mara zote hutajikuta umeenda nje sana. Kwa hiyo ndio maana unalisikia hili neno linasema mtu mwenye ulemavu, kwa sababu kwanza ni utu, alafu ulemavu wake unafuata. Sasa kwenu nyinyi wanahabari ni watu muhimu, kwa sababu kwenu ndiko tunakopata taarifa, ndiko jamii pana zaidi inapata uelewa, na tunaamini kabisa kwamba kwa kupitia watu wa habari sisi tutaweza kuielimisha jamii kwa upana zaidi kuhusiana na watu wenye ulemavu. Na leo tumepata nafasi ya kuwatambua watu wenye ulemavu wa usonji na hasa watoto, na hii inatoa heshima na kuwafanya wale watu wenye ulemavu watambulike kwenye jamii yetu kwamba ni mtu tu wa kawaida, lakini ana changamoto mbalimbali, kama kwa mfano tulizozisikia za watoto ambao wanapata usonji. Dr. Kuganda hakuliongelea hili, lakini unaweza ukaenda mahali ukakuta mama anahangaika sana na mtoto, mtoto anaonekana kama hasikii, anajaribu kumwambia usifanye hivi, lakini mtoto anakimbia kimbia. Kwa hiyo mzazi anaonekana huyu mzazi halei vizuri huyu mtoto wake, kumbe ni mtoto ambaye anapitia changamoto za usonji na mambo kama hayo. Kwa hiyo jamii yetu ikifahamu hivyo, ina maana kwa uelewa huo itaweza kutoa msaada zaidi, au itaweza kutambua changamoto hiyo na kujiweka katika mazingira ambayo hayamfanyi huyu mwenye changamoto hiyo akajisikia kama ni mtu mnyonge, ni mtu wa tofauti sana kwenye jamii, ni mtu ambaye tunatakiwa kumweka pembeni kwenye jamii na kadhalika, kwa sababu kukosekana kwa huo uelewa ndio huwa kunapelekea jamii fulani ambayo hatuielewi vizuri tunaitenga, tunaipa neno kwa Kiingereza linaitwa stigma, tunaistigmatize kwa sababu hatuwaoni kama wanafanana na sisi. Kwa hiyo tutakapowaelewa na tukawaona wanafanana na sisi na kwa kutumia lugha sahihi, basi watu hawa wataweza kuchangamana na sisi na sisi tutachangamana na wao, Bila kuwa na makundi miongoni mwetu. Kwa hiyo lugha sahihi tunaamini kabisa itaondoa mila potofu, itaondoa dharau, itaondoa kubaguana, itaondoa watu wenye ulemavu kuonekana ni watu wa tofauti zaidi, lakini vile vile itawaheshimisha. Kwa hiyo unapompa heshima yake mtu, ina maana mtakuwa sasa mnaongea au mnachangamana kama binadamu wa kawaida bila kuwa na vipengele vinavyowatenganisha. Na hii itawapa vile vile nafasi ya hawa watu wenye ulemavu kuweza kupata haki zao za msingi, kwa sababu haki za msingi, kwa mfano elimu, kwa mfano afya, kwa mfano nafasi katika kazi, kupata nafasi za kiuchumi na kadhalika, hizi zote zinamsaidia mtu mwenye ulemavu kuweza kuwa mtu wa kawaida katika jamii yetu. Sasa mara nyingi tunapenda kujikuta tunasema watu wenye ulemavu wasaidiwe ili na wao wapate elimu, wakati tumewatenganisha watu wenye ulemavu kwamba wao hawafai kupata elimu lakini wasaidiwe. Kwa nini tumefanya hivyo? Ni kwa sababu tumewaweka wao kama kundi tofauti, lakini hawa ni binadamu wa kawaida, wanatakiwa kuingia katika jamii yetu kama binadamu wa kawaida, na kwa kutumia lugha sahihi basi tutaweza kuwafanya wajione kwamba wao ni nafasi ya jamii na hawana tofauti, na hivyo kujenga ile jamii jumuishi ambayo inawajumuisha watu wote na kuondokana na matendo yale maovu ambayo mara nyingi yanajitokeza kwa sababu tunawaona labda huyu ni tofauti, kwa hiyo kumtendea matendo haya maovu ni sawa sawa kwa sababu yeye ni tofauti na sisi. Kwa hiyo lugha bado tunarudi kwamba ni nguzo muhimu ya kujenga jamii jumuishi. Sasa turudi kwenye yale maneno ambayo tumependa kuyatumia au ni rahisi sana kuyatumia. Kwa mfano, mtu mwenye ulemavu utajikuta unaanza kusema watu wa kawaida na watu wasio wa kawaida. Rahisi sana kusema neno hilo, au watu wazima na watu wasio wazima, au neno kilema au mlemavu. Hayo ni maneno ambayo hayatakiwi kutumika, badala yake tumia neno mtu mwenye ulemavu. Hiyo ni kwenye yule mwenye ulemavu wa aina yoyote, unamtambulisha hivyo kwamba ni mtu mwenye ulemavu, na badala ya kusema sisi wa kawaida na wale wasio wa kawaida, sisi wazima na wale wasio wazima na kadhalika. Kabla sijavaa miwani hapa, hamna mtu alikuwa anajua kwamba mimi nina shida ya kusoma. Ina maana nina shida ya uoni hafifu kwenye makaratasi, lakini labda ungenitambulisha, usingenitambulisha kama mtu mwenye ulemavu wa uoni hafifu, ungenitambulisha tu kama mtu mzima, lakini si kweli, kwa sababu kuna ulemavu unaoonekana na ule usioonekana. Tuje kwenye mtu asiyeona. Neno ambalo tulikuwa tumelizoea sana lilikuwa neno linaitwa kipofu, lakini hili ni neno ambalo halina utu, halina heshima, na neno linalotumika sasa ni mtu asiyeona, kwamba ni utu kwanza, alafu ana shida ya kuona, changamoto yake ni kuona, kwa mtu asiyeona. Mtu mwenye ulemavu wa kuzungumza, maneno ya mtaani, ulimi mzito, ingawa ulimi mzito pia unatumika kwa watu ambao wanashindwa kuongea ongea, lakini kuna neno linasema bubu au kuna neno tunalisema kigugumizi, lakini badala yake tuongee kusema mtu mwenye ulemavu wa kuzungumza, na hilo ndio utakuwa umetumia neno sahihi. Ulemavu wa akili, ulemavu wa afya ya akili au ulemavu wa akili. Mara nyingi hapa ndio kuna maneno mengi kabisa, utakuta watu wanasema huyu ni tahira, huyu ni mtu asiye na akili, huyu ni mwezi mchanga, huyu ni kichaa na kadhalika. Hayo yote ni maneno ambayo hayamheshimishi huyu mtu mwenye ulemavu wa afya ya akili au mtu mwenye ulemavu wa akili. Kwenye kiziwi, neno kiziwi ndio neno sahihi, badala ya kusema asiyesikia au bubu au kizibo. Na unapotumia neno kiziwi ndio umeongea sawa sawa na ndilo neno linalokubalika.
Unaposema kwa mfano neno asiyesikia, vile vile linaunganishwa kama vile unaongelea mtu mtukutu kwamba huyu hasikiagi jamani, hata ukimwambia vipi hasikii, badala yake kiziwi. Au mtu mwenye usikivu hafifu, badala ya kusema masikio mazito au mgumu wa kusikia, we ongea kwamba huyu ni mtu mwenye usikivu hafifu. Kwenye watu wenye ualbino unamwita ni mtu mwenye ualbino badala ya mtu mwenye zeruzeru, au nadhani neno lingine lililozoeleka sana lilikuwa ni zeruzeru, lakini ni mtu mwenye ualbino badala ya mtu au mwenye ulemavu wa ngozi. Sio neno sahihi, lakini mtu mwenye ualbino ndio neno sahihi. Au albino, unamuona tu unasema yule pale albino au yule pale zeruzeru. Hapana, badala yake sema ni mtu mwenye ualbino. Sasa haya yote ni maneno ambayo iwapo utayakosa, na nilipenda kwamba Hilda aliongea, iwapo utayakosa, kwanza nipende kusema kwamba kuna vyama vya watu wenye ulemavu. Katika kila chama cha hizi aina zote za ulemavu wanayo maneno sahihi na taarifa sahihi kuhusiana na jinsi ambavyo unatakiwa kumtambulisha mtu mwenye ulemavu. Kwa hiyo unaweza kupata taarifa kutoka kwao. Lakini vile vile taasisi kama za kwetu pia unaweza ukapata taarifa kwamba jamani, hivi mtu mwenye ulemavu wa aina hii anaitwaje. Pia unaweza kuwasiliana nasi ili kuhakikisha kwamba, kwa mfano gazeti la, ningependa kutumia hapa, sijui nani yuko, Habari Leo yuko pale, au nimemsikia Citizen yuko pale. Gazeti likichapisha, jamii inajiaminisha sana kwamba ulichosema ndio sahihi. Mara nyingi tunapenda kusema usifanye mchezo na mtu ambaye ananunua makaratasi kwa tani na ananunua wino kwa malita kadhaa badala ya anayenunua kwa peni. Mimi nikiandika hapa mara moja haina shida kubwa, lakini iwapo mtu wa habari ambaye amenunua wino kwa lita zile barrels, lakini pia karatasi kwa tani, ina maana impact yako unapokuwa umetoa taarifa ni kubwa mno na uwezo wa kuirudisha ni mdogo sana. Kwa hiyo hata pale wanaposema ulikosea, hebu toa mabadiliko, huwa unaona lile badiliko huwa ni kasehemu kadogo pale chini. Tunasikitika kwamba katika habari yetu ya jana taarifa hii haikuwa sahihi, lakini ni kasehemu kadogo, wakati labda ile taarifa yenyewe ya msingi ilikuwa big letters na tayari watu wameimeza, imeshakaa ndani ya vichwa vyao. Kwa hiyo tunarudi kwamba wanahabari mna jukumu la msingi kuhakikisha kwamba habari mnayoiandika kuhusu watu wenye ulemavu ni habari njema kwa kutumia maneno sahihi, lakini vile vile kuwaheshimisha hawa watu wenye ulemavu, kuwaonyesha kwamba wanaweza, wana mambo mbalimbali ambayo wanafanikiwa, lakini wanafanikiwa, wana mafanikio mbalimbali. Tumeona kuna viongozi mbalimbali ni watu wenye ulemavu. Hiyo yote inaonyesha kwamba watu wenye ulemavu sio watu tofauti. Changamoto ambazo wanapitia ni kwamba katika zile haki za msingi, haki ya elimu, haki ya afya, haki ya kupata nafasi katika nafasi za kushiriki katika nyanja mbalimbali za kiuchumi ni finyu kwao, na ndio maana mara nyingine tunawaona hawajitokezi kwa wingi kama tunavyotegemea. Kwa mfano, mtoto ambaye ana ulemavu wa viungo anapoamka asubuhi ili kwenda shule, mlinganishe na mtoto ambaye hana ulemavu, wanatembea pamoja kwenda shule. Angalia ile shida anayopitia mpaka kuweza kumaliza shule katika kipindi chote na miundombinu iliyopo sio rafiki, sio ya kumsaidia huyu mtoto ili kuweza kufika pale anapotarajiwa. Kwa hiyo bado tunaamini kwamba mtu mwenye ulemavu ni mtu wa kawaida, ni mtu anayetakiwa heshima katika jamii na tumuonyeshe upendo. Na ningependa kumquote mwenyekiti wetu Dr. Mengi alikuwa anasema kitu pekee unaweza kumpa mtu mwenye ulemavu ni upendo na heshima. Ukishampa hayo yanatosha, kwa sababu mengine yote yatafuata. Baada ya kusema hayo, nadhani Hilda niishie hapo. Nitawapa hii PowerPoint iwasaidie ili mkae nayo.
kwa ajili ya kuendelea kusoma na kujipatia taarifa. Asanteni.
Asante sana Shimimana kwa elimu hiyo nzuri sana uliotupatia wote hapa, na kuna ambao tayari tumeshawatumia hii document yenye haya majina sahihi ya kutumia, lakini tutatuma tena kwa wale ambao hamjapata. Nimependa pointi yako ya uliomalizia nayo ya upendo na heshima. Actually mimi binafsi ningependa kuongezea, manake Dr. Kuganda hapa amesema usonji yani hauna tiba as such, kama kusema kama malaria utameza dozi yako upone, lakini kuna vitu mbalimbali unavyoweza ukawa unafanya kupunguza yale makali ya zile dalili. Na mazoezi tiba inaweza ikawa ni mazoezi tiba ya kuhusiana na mawasiliano ambayo kwa Kiingereza tunasema speech therapy, au tabia behavior therapy, au occupational therapy. Lakini mimi actually binafsi napenda kuongezea love therapy. Yaani hakuna kitu mimi ninachoweza nikatoa ushuhuda kama mama mwenye mtoto mwenye usonji ni namna gani upendo kuanzia kwenye familia, ndani ya nyumba, mashuleni, kwenye jamii, kwenye ajira, na yani ambavyo yanaweza kusaidia kupunguza makali ya hizi dalili za hawa watoto au vijana wenye usonji. Na baada ya kusema hayo, ningependa kuongelea kuhusu elimu jumuishi. Tulishafanya session juzi kwa wale ambao mlihudhuria ya Zoom meeting kuhusu elimu jumuishi. Tulikuwa tuna wataalamu kadhaa na tulienda ndani sana kwenye hiyo. Leo ningependa tu kuongelea mradi ambao Lukiza Autism Foundation utakuja kufanya kuhusiana na kuwawezesha vijana wenye usonji pamoja na ulemavu mwingine. Tutakuja kushirikiana na association inaitwa Africa Association for Vertical Farming. Hawa wa headquarters zao ziko Switzerland, lakini rais wa hiyo organization ni Mtanzania originally, na ana mpango wa kuja hapa Tanzania kuja kufungua academy ya kilimo, kilimo mahiri, smart agriculture, na itakuwa ni inclusive academy kwa maana ya kwamba milango yao itafunguliwa pia kwa watu wenye ulemavu pamoja na ulemavu wa usonji, au tunaweza kusema mfumo wa fahamu, kwa wale ambao watakuwa wanaweza kufollow hizo session. Na kwa wale, kwa sababu autism au usonji tunajua kwamba ni spectrum. Sijui spectrum kwa Kiswahili ni nini, doctor? Kwa maana ya kwamba kuna wale wenye dalili kidogo, kuna yani tunasema mild autism, kuna wenye dalili za kati na kuna wale walioko severe. Sasa kwa wale ambao kwa vijana ambao hawataweza wenyewe kufanya hizo sessions za kilimo mahiri, tungependa kuwapa hiyo elimu mama zao. Kwa hiyo hiyo Africa Association for Vertical Farming target yao kubwa ni vijana na wote wenye ulemavu na wasio na ulemavu na wanawake. Kwa hiyo sisi tunakuwa ni kama wakala wa kuhakikisha kwamba vijana wenye ulemavu hususan usonji, ambapo sisi ndo tumejikita, wanaweza wakapata hiyo elimu kwa wale watakaokuwa wanapendelea hiyo. Lakini pia kabla sijaingia kwenye also kuongelea event ya tarehe 31, ningependa pia kuwatambulisha baadhi ya asasi nyingine ambazo tunashirikiana kwa mambo mbalimbali ikiwemo Child Support Tanzania. Wao wako based Mbeya, tulikuwa nao juzi kwenye Zoom session na mkurugenzi wake ni Noela Msuya. Lakini pia kuna Buyegi Trust Fund ambayo mkurugenzi wake ni Miriam Elisha, tulikuwa naye juzi. Of course Dr. Reginald Mengi Foundation pamoja na Connect Autism Tanzania. Wao wanafanya kazi nzuri sana ya youth empowerment Moshi, Kilimanjaro na Hai. Mkurugenzi wake ni Graciana Limo. Ningependa kuwapa shout out. Sasa katika kuendeleza harakati zetu za kutoa elimu kwa jamii kuhusu usonji, huwa tunafanya activities mbalimbali. Kila mwaka, tulianza mwaka jana, huwa tuna kwenye mwezi wa 10 huu tunafanyaga sherehe ya chakula cha usiku au dinner gala kama mnavyoona posta hilo lililoko hapo. Tulifanya mwaka jana mwezi wa 10 kwa wale ambao mlikuwepo na mlikava dinner gala ya mwaka jana, tunashukuru sana. Na mwaka huu itakuwepo siku ya Jumapili tarehe 31 mwezi wa 10, na ukumbi ni ule ule Blue Sapphire Hall.
Na lengo la kwanza ni kuelimisha jamii kuhusiana na usonji, kwa sababu sio lazima kutoa elimu kila wakati iwe katika setting za mko serious na kitu kama hicho. Kuna wakati mwingine pia mtu mnaweza mkafanya kitu kama hicho, sherehe ya chakula, watu wanakuja pale watajumuika, inakuwa pia ni kufurahi, lakini hapo hapo ni kwa malengo. Kwa hiyo ni chakula cha usiku, lakini usiku huo pia kutakuwa na wataalamu wetu mbalimbali kutoka hospitali ya Muhimbili, kutakuwa na wadau mbalimbali, aidha ni wazazi au ndugu na jamaa ya watu wenye usonji watatoa ushuhuda wao na vitu kama hivyo. Na pia lengo la pili la hicho chakula cha usiku pia ni harambee, ku raise funds, na ambapo kama tulivyosema kusaidia hao vijana kupata hiyo elimu ya kilimo mahiri. Lakini pia kama mnavyojua sisi Lukiza Autism Foundation ni asasi ya kijamii. Kuna tofauti, kuna asasi za kijamii na hizi tunaweza nikasema international organization NGO, ambazo unakuta wao tayari wana miradi yao, wana area zao. Let's say ni malaria, ni ukimwi, ni chochote kile, ni area yao, wame identify, wana pesa zao, wanatafuta wadau wa kuwatekelezea miradi yao. Sisi sasa tume identify tatizo katika jamii bila kujali hela zipo hazipo. Tumesema kuna tatizo la kutoa elimu, kusupport youth empowerment kuhusiana na usonji. Then tunatafuta funds za kutekeleza miradi mbalimbali ya kutoa elimu na hiyo. Kwa hiyo katika ufanyaji kazi wetu pia kuna vitu ambavyo pia na sisi huwa vinahitaji funds. Kwa hiyo lengo pia la hii gala kuacha kutoa elimu hiyo dinner gala kwa ajili ya kuhusu usonji, lakini pia ni ku raise funds ili kutekeleza hizi awareness campaign na mambo yote ambayo nimeelezea hapo mwanzo kwamba ni kazi ya Lukiza Autism Foundation. Kwa leo mimi nimefikia mwisho, labda niweze tu labda kutoa ushuhuda kidogo, labda mimi kama manake tumeongelea usonji, sikuweza kuja na Lukiza leo, nikasema leo nitamwacha yeye mwenyewe, lakini mara nyingi mara moja moja nikienda mfano kwenye TV, kama kuna wale ambao waliangalia Wasafi kipindi cha Sunday Worship cha 2 weeks ago, nilikuwa naye, mnaweza mkaenda mkaiangalia kwenye Wasafi YouTube, alikuwepo mwanangu Lukiza, tulikuwa wote kule. Lakini nataka tu kuwapa niseme a face of usonji huu tunaoongelea. Nitoe tu historia ndogo dakika 5 tu labda. Mimi ni ndo kama daktari alivyokuwa anasema, yani unakuta kinachokusukuma kumpeleka mtoto mpaka kumuona mtaalam ni pale unapokuwa umeanza kuona zile dalili. Kwa sababu mimi ukiniuliza kama mtoto alizaliwa na tatizo nitakwambia hapana, yani mimi sikuliona. Na Lukiza ni mtoto wangu wa pili, tayari nilikuwa na mtoto wa kwanza, kwa hiyo nilikuwa ninazijua zile milestone na ninamwangalia. Mimi sikuona kitu. Nilichokuwa tu naona kachelewa kuongea, kachelewa kuongea, kachelewa kuongea. Na kwa sababu ni mtoto wa kiume, hata ndugu na jamaa wanasema watoto wa kiume hawa wanachelewaga kuongea, haina shida. Kwa sababu mara nyingi usonji kama hana tatizo jingine lolote kimwili, hana tatizo. Ndio huo tunaongelea Shimimana, umesema ulemavu usioonekana. Kwa hiyo kama ingekuwa ni mkono, ni mguu umeona, kama ni uoni umeona, kusikia utaona. Lakini sasa ulemavu wa mfumo wa fahamu na akili mara nyingi ni matendo ndio atakujulisha, matendo na tabia, unaweza usione hivyo. Kwa hiyo tukaona amechelewa kuongea, ikafika miaka 2.5. Ndugu na jamaa wengine wakasema mbona muda sasa umepita? Kwa sababu hata kama tunasema watoto wanachelewa kuongea, lakini haimaanishi haongei kabisa. Anachelewa, lakini anaweza akasema neno moja mawili akachanganya, hata kama mnaongea lugha mbili tatu, lakini anaweza akachanganya maneno, sio hivi. Kwa hiyo ndio nilipokuja kumpeleka kwa wataalam, na pale ikagundulika ana usonji, na ilikuwa inaonekana kidogo, manake pale diagnosis aliyopata akiwa na umri wa miaka 2.5 ilikuwa ni mild autism. Sasa hivi sio mild autism. Sasa hivi naweza nikasema yuko katikati maybe ya severe na moderate, yuko hapo. Jinsi alivyokuwa sasa ikawa iko clear kabisa hapa kuna shida. Lakini challenge kubwa ambayo ameisema Dr. Kuganda, ambayo ndio unakuta tunaenda kuwatafuta wataalamu kwa mwanangu mimi, ni tabia tatu alizozitaja: mawasiliano, mahusiano na tabia. Hivyo vyote vitatu mwanangu kwenye mawasiliano lilikuwa tatizo lake kubwa sana mpaka sasa hivi. Yeye ana umri wa miaka 15 lakini hawezi kujieleza kwa maneno. Yaani neno linamtoka once in a while, lakini yani ndo kama hivyo, sio kwamba eti hawezi kuongea, lakini hiyo sehemu nadhani iliyokuwa affected kwenye mfumo wa fahamu inaleta shida kwenye kutumia maneno kuwasiliana. Lakini Ana jinsi yake ya kuwasiliana na wewe, aidha atakuja akushike akupeleke sehemu anayotaka, au yani ana jinsi yake ya kuwasiliana. Lakini sasa unakuta hiyo kwa nyumbani pale mnakuwa vizuri, kwa sababu vitu vyote vinakuwa vinajulikana. Shida inakuwa sasa akienda sehemu ambayo wale watu hawajui hata kama ana tatizo gani, hapo ndo inaweza ikawa shida. Lakini tatizo kubwa pia lilikuwa ni tabia, yani matatizo ya tabia ndio unakuta sasa mpaka unaenda kuwatafuta wataalamu wa magonjwa ya akili, ma psychiatrist na all that. Kwa hiyo yeye pia alikuwa na tabia, matatizo ya kitabia, kwa maana ya kwamba yani vurugu za kupitiliza, sio tu kusema hatulii au nini, hiyo pia ilikuwepo, lakini hiyo haikuwa shida. Shida ilikuwa ni pale sasa ilipofika ni vurugu za kupitiliza kiasi kwamba kama hapa labda arushe viti, afanye nini, apige watu, afanye nini na vitu kama hivyo. Nadhani pia kwa huu ulemavu wa mfumo wa fahamu na usonji, nadhani hiyo symptom moja ya tabia ndio nadhani inaleta stigma kuhusiana na usonji na mpaka kuja kuitwa hayo majina ambayo tumesema hatuyatumii tena. Naweza tu nikayasema for the purpose of kutoa hii elimu, yani kusema huyu kichaa, huyu taahira, huyu nini, hayo maneno watu wanayatumia kutokana na hiyo ishu yao ya matatizo ya kitabia, kwa sababu anaweza akafanya popote pale hizo tabia. Kwa hiyo ilifika wakati ikawa kwamba ni tatizo kwake hata yeye kiusalama, yeye binafsi, kiusalama sisi nyumbani. Kwa hiyo ilipofika hapo sasa ndio imebidi tuone wataalam, na kama daktari alivyosema wachache wanaishia kupewa dawa, na katika hao wachache mimi mwanangu yupo kwenye hao wachache. Kwa hiyo sasa hivi ni mwaka wa 3 yuko kwenye dawa, lakini sasa tunamshukuru Mungu dawa zimefanya kazi vizuri sana. Mtoto sasa hivi amestabilize, yani mpaka tumeanza kidogo maanake dawa lengo lao ni kubalance chochote kile ambacho kiko unbalanced, eventually unamtoa kwenye dawa. Kwa hiyo na tumaini tutafikia hapo, kwa sababu ameshafika dozi ya mwisho kabisa, kwa sababu ametulia kwa muda mrefu kuja kuangalia. Kwa hiyo hiyo tu nilikuwa nataka kuwapa sura ya usonji kiasi kwamba mnapoenda mkaandika story, angalau una sehemu ya kureference ya kusema yule mama, yani namjua mtu, kama ulikuwa hujawahi kumjua au kumsikia kwamba yule ana mtoto mwenye usonji na amesema kwamba zile symptoms, yani kama doctor alivyosema hapa, una manage symptoms. Kama ana matatizo ya kitabia unatafuta solution kuhusiana na hiyo, ni mawasiliano, unatafuta solution kuhusiana na hiyo, kwa sababu sio kwamba eti ni ulemavu mfumo wa fahamu wote umelemaa. Hapana, ni sehemu na sehemu na sehemu. Kwa hiyo kwa wazazi sisi ni kujaribu kuzifanyia kazi zile sehemu ambazo zina tatizo. Na kwa ule tunaongelea zaidi leo usonji, kwa maana ya kwamba ulemavu usioonekana, kwa sababu huo ndio una stigma kubwa katika jamii kuliko ulemavu wa viungo. Tunakuwa very sympathetic na mlemavu wa kiungo chochote kile, yani hatuna shida, lakini nadhani stigma inakuja kutokana na matatizo ya kitabia ya hawa watoto au watu wenye ulemavu. Kwa hiyo kitu kingine ambacho mimi ningeiomba jamii kwa ujumla, yani na ndio uzuri wa elimu jumuishi, kwa sababu tunapokuwa na elimu jumuishi kutoka chekechea tukaenda mpaka juu, ni rahisi watoto kuanza kujuana kwamba wako tofauti, kuna huyu ana ulemavu wa hiki na hiki na hiki na hiki, na watoto hawazaliwi wanajaji au wananyanyapaa au wanafanya nini, ni tabia wanayojifunza, aidha wanajifunza majumbani kwao au wanajifunza mashuleni au sehemu mbalimbali. Kwa hiyo kukianza kuwa na elimu jumuishi kutoka huku chini, ina maana inakuwa ni rahisi kutambuana na kuelewana na kukubaliana na hili. Na kitu kingine ambacho ningependa pia kukiongelea leo, kwa sababu ni wanahabari, mmoja wapo anaweza akaandika chochote kuhusiana na hilo, ni tunaposema kujumuisha jamii, sio tu jamii, yani tu jamii, na maana hata taasisi. Na taasisi tutakuja kuwa tunafanya session mbalimbali nyingine, labda hata kuelimisha vyombo vya ulinzi na usalama, kwa sababu usonji na naweza nikasema ulemavu wa akili kwa ujumla wake kuna shida sana kwenye hilo eneo, kwa sababu unakuta kuna watoto wengi, especially watoto aidha wanatoroka au wanapotea kwa bahati mbaya, na unakuta sasa wakitoka huko nje, kwa sababu hawajui, wengi hawajui jinsi ya kujieleza au kufanya nini.
Wa akili kwa ujumla wake
Let's say ameshikwa hata na njaa mahali, atakapokuta chakula anaweza tu akachukua. Sasa kakiwa katoto kadogo unaweza ukasema okay, lakini kama amekuwa kuwa kidogo, yani instance ya kwanza anaweza akapigwa vibaya sana kwamba huyu ni mwizi au ni nini. Kwa hiyo sasa jamii tunatakiwa tujifunze kuwa Niseme tolerance, yani kama wavumilivu, yani tusiwe na haraka ya kujaji na ni unapo yani hata wanasema mtoto ni wa kijiji, yani kuangaliziana unapoona labda yani wewe kama mzazi saa nyingine hata unapoona tu mtoto ana zurura zurura tu yani yuko yuko tu, unaweza ukatake initiative ya kusema huyu labda, kwa sababu umeshajua kwamba kuna watoto wenye usonji au vijana ambao hawawezi kujieleza, hawawezi kufanya nini, badala tu ya kuwaza huyu ni labda mdokozi nini, unaweza wazo likakupitia kwamba inawezekana ni huyu, labda nimchukue nimpeleke polisi au nitoe taarifa au na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa sababu pia kuna story ya kuna mzazi mmoja alikuwa alitoaga story ya mtoto wake, ni kijana mkubwa na miaka 20, ameshapigwa, yani kama ana tabia ya kutoroka, na kwa sababu ni mkubwa sasa inakuwa ni ngumu kummanage kihivyo. Kwa hiyo mara nyingi anapigwa kama mwizi, anapelekwa polisi, wanatafuta wiki hata kadhaa ndo wanakuja wanapata na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hiyo ni mojawapo ya nini ya changamoto, lakini mnapokuwa mnaziripoti sasa, muwe mnaziripoti pia habari kama hizo kwa malengo ya kuelimisha jamii, kwa malengo ya kuinua, kuwapa morali wazazi wenye hawa watoto na vitu kama hivyo. Sasa mimi nimemaliza, nipende kufunga kikao cha leo kwa kuwashukuru sana wanahabari kwa kutenga muda wenu kuja hapa kusikiliza ambayo tulikuwa tumepanga kuongelea leo, na pia kumshukuru Dr. Tuganda. Na hakika una mambo mengi pale Muhimbili na nini, lakini nilipokuomba uje kwenye session ya leo hukusita kunikubalia, nashukuru sana. Chimimana, nakushukuru sana. Frank, nakushukuru na wote hapo.